Hello Tanzania, ninakusalimu sana kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matumaini yangu ni makubwa kabisa ya kwamba unaendelea vyema na shughuli zako mbalimbali za kujibidisha. Leo nimekuja na story tamu na yenye kusisimua. Naamini na pengine kama wewe utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa siasa za Tanzania, lakini vile vile kwa wale ambao umekuwa mkifuatilia zaidi kwa maana ya kutizama wale wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa wabunge machachari. Ukitafuta wabunge machachari 10, pengine jina la Anatropia Theonest haliwezi kukosa kwenye listi yako, na hii pengine haufahamu vema historia ya mwanamama huyu kutokea katika wilaya ya Kyerwa kunako kata ya Nkwenda. Huyu ni moja kati ya wabunge machachari kweli kweli. Leo nimewiwa kupata stori kamili kuhusiana na mwanadada huyu, chimbuko lake haswa ni lipi na ilikuwa kuwaje mpaka akajikuta anaingia bungeni na mwisho wa siku akawa moja kati ya wabunge machachari ambao wamekuwa na hoja mbalimbali bungeni huku akitetea wananchi wa Kyerwa. Bi Anatropia Theonest ni nani? Imenilazimu kupiga safari ndefu kuzungumza na baba mzazi mzee Theonest Rwaikira. Pengine kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa mzee huyu, lakini vile vile ana mengi ya kutusimulia kuhusiana na safari ya binti yake dada yetu Anatropia Theonest. Twende moja kwa moja tukamsikilize mzee kila ambacho anatueleza kuhusiana na safari ya binti yake kuanzia akiwa mdogo mpaka kuibuka kuwa mwanasiasa machachari. Mimi ni Yese Grace Mwakagenzi kutoka H Media na 101.8 Fadeco Community Radio. Tafadhali endelea kutufuatilia. Mtazamaji wa H Media pamoja na msikilizaji wa Fadeco Community Radio 101.8, niko na mzee Theonest Rwaikira. Yeye ni mmoja kati ya wazee maarufu sana katika maeneo haya ya Nkwenda, lakini kubwa zaidi kilichonifanya nifike hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kuzungumza naye, lengo kubwa ni kuteta naye juu ya maisha yake kwa ujumla, lakini zaidi tuweze kufahamu anamfahamu vipi mtoto wake Anatropia Theonest Rwaikira. Mzee wangu, habari za hapa nyumbani?
Hapa tuko salama, isipokuwa ni magonjwa ya kawaida. Na ni bahati mbaya nimepata stroke kidogo.
Okay.
Lakini naendelea tu.
Pole sana.
Mungu amenisaidia, nimekwenda Bukoba government wakampa dawa na mpaka sasa natumia vidonge.
Okay.
Halafu baada ya hapo maisha yangu yanaendelea tu.
Ndio. Afadhali angalau kidogo napatapata nafuu.
Nipo.
Mzee wangu, ningetamani tufahamu kutoka kwako. Binti yako Anatropia, kwako wewe ulidhani atakuja kuwa mwanasiasa? Au wakati umempeleka shule na alivyomaliza chuo ulikuwa unatamani awe nani?
Maisha yangu na kwa mtoto huyu,
Ndio.
tulikuwa tumemchukua Kaisho Sekondari. Lakini baadaye tukamtafutia shule Kashozi.
Ndio.
Kashozi ambapo ilikuwa ni shule ya nani? Ya watawa.
Masista.
Masista.
Okay.
Pale pale, lakini baada ya hapo alipofaulu basi ikaonekana kuna ngeli nyingine. Baada ya form 4 ndio akaendelea Dar es Salaam.
Ndio.
Dar es Salaam aliendelea mpaka chuo kikuu. Alimaliza vizuri kwa kweli.
Okay. Wewe kama mzazi, obi yako ya kwanza kwake ulikuwa unatamani asomee fani gani?
Nilikuwa nataka awe mtawa.
Mtawa.
Yani sister. Wa shirika la Mtakatifu nani, Mtakatifu hao watawa wa Bukoba.
Wa Bukoba.
Wewe.
Okay.
Teresa Mtoto Yesu.
Okay.
Wanaitwa watawa wa Teresa Mtoto Yesu. Bukoba kule. Lakini Lakini baadaye akafaulu vizuri.
ndio yalikuwa matamanio yako makubwa.
Basi akaendelea shule. Alisoma huko Dar es Salaam
mpaka kumaliza elimu yake ya juu. Ndio. Pengine kwa mtazamaji ambaye anakutizama kwa hivi sasa na msikilizaji ambaye anakusikiliza, wangependa kufahamu akiwa nyumbani ni mtoto wa aina gani?
Huyo katika maisha yake na sisi Amekuwa ni msingi.
Ndio.
Maana yake ni hii. Zamani tulikuwa na nyumba hapo mbele hapo unapoona. Lakini akasema hii hapana, wazazi wangu hawapashi kukaa hapa. Ndiye akatujengea hii. Sasa unaona sasa hivi amekwisha anza fencing, si unaona? Anajenga ukuta kusudi tuwe ndani kwa usalama.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yake na sisi tumekuwa karibu karibu, na ametusaidia mambo mengi, siwezi kusema nini na nini.
Ni kweli.
Ametupa gari, yani mambo yote. Kwa hiyo maisha yake na sisi kwa kweli ni maisha mazuri ambayo ni kutupenda na sisi tunampenda. Sasa tukiwa naye tunajua tuwe kwa imara. Sawa.
Kwa namna ambavyo unamwangalia kwa hivi sasa, unamwona Annatropia wa miaka 5 10 ijayo atakuwa ni wa aina gani? Atakuwa katika level gani?
Sasa hivi Annatropia, mimi ninavyoangalia
Ndio. Mwelekeo wake, akili yake, mienendo, tabia.
mwelekeo wake ni nani, ni katika shughuli zake alizokushaanzisha ni nyeti kweli, ambazo amekwisha jenga shule kubwa kule nani Dodoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alipokuwa Dar es Salaam alikuwa amekwisha ianzisha pale Dar es Salaam, lakini alipohamia Dodoma kumbe akapata nafasi nzuri, basi inaendelea vizuri tu.
Ndio.
Inaendelea vizuri mpaka sasa, nasema ameanza kupokea watoto, basi mambo yote ni mazuri.
Okay. Kwa hiyo unaona Annatropia ambaye kidogo atakuwa na mafanikio makubwa, atakuwa katika level kubwa sana baadaye.
Sana, kwa sababu akishapata nani kitega uchumi hicho cha shule, kwa sababu shule ni utega uchumi, lakini pamoja na hayo ni kuwainua watu, kuwainua watoto wa watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu yeye ana magari huwaga anakwenda kuwatafuta watoto huko, anazunguka mjini anawaleta.
Ndio, ndio.
Hata kuna vijana wa hapa ambao wako kule. Kwa hiyo naona kwamba maisha yake ni ya maendeleo kwa jumla, si huko tu, na sisi anatupa nini?
Ndio.
Maendeleo.
Maendeleo.
Unaona katika mazingira tulivyo.
Na pengine labda wakati mwingine sio ninyi peke yenu hapa nyumbani kama wazazi, hata ndugu zake jamaa na marafiki wengine na wao pia kuna jambo labda pengine atakuwa anafanya.
Ndugu zake kwa kweli wapo na yeye.
Sawa sawa.
Wapo na yeye anawasaidia. Kwa hiyo msaada wake ni mkubwa kwetu kama familia. Kwa hiyo kama familia ametubeba.
Sawa sawa.
Ametubeba.
Nimeambiwa kwamba jina lake la utotoni anaitwa Owonyesiga. Ni kweli?
Owonyesiga.
Kwa nini ulimpa hilo jina la Owonyesiga? Hili jina lina maana gani?
Maana yake ni hii. Sisi unaona kwamba tumezaa mtoto mmoja wa kike. Sasa yeye ndiye amekuwa wa mwisho.
Oh, ni ndo mtoto wa kike peke yake kwenye familia yako?
Ni wa pili.
Ni wa pili.
Lakini wa mwisho kabisa.
Ndio.
Kwa watoto wote.
Kwa watoto wote. Ndo na maana ndo mtoto wa mwisho.
Sasa tumeona
Last born.
Last born. Sasa tumeona huyu mtoto ndiye atatusaidia kwa sababu atakuwa karibu na sisi. Watoto wadogo mara kwa mara waga wako wazuri kwa namna fulani.
Ndio.
Watoto wakubwa waga wanajipenda. Lakini mtoto mdogo anafanya nini? Anapenda wazazi, anapenda kusaidia.
Kwa hiyo ukampa jina la Owonyesiga.
Owonyesiga.
Kwa Kiswahili chake mtu ambaye unamtumaini, ambao unaamini kwamba huyu sasa ndo mtu ambaye ni mtoto pekee ambaye ninamtumaini.
Mtumaini Kumtumaini. Unaona hata hivyo wewe bado hujafika hapo.
Ndio.
Lakini unaona mazingira Owonyesiga si inatosha.
Ndio. Inatosha kabisa. Tafsiri yake ni kwamba ni kama ulioteshwa na Mwenyezi Mungu ukamuita jina la Owonyesiga kwamba mtoto pekee ambaye nitamtumaini, na kweli amekuwa matumaini kwako.
Matumaini sana.
Na huwa inasadikika kwamba kwenye jamii na kwenye familia zetu za Kiafrika kwamba asilimia kubwa watoto wa mwisho huwa wanadeka. Owonyesiga Annatropia Theonest anadeka akiwa nyumbani?
Hamna. Yeye ni mfanyakazi hodari.
Mfanyakazi hodari, anatusaidia. Siwezi kusema nini wala lini. Hata ukiwaona wa nani majirani au hawa kaka zake, unajua anawasaidia kweli.
Ndio.
Hata si wewe ulikuwa nani, si umeona nani?
Ndio. Ni kweli ni mmoja kati ya wanawake wapambanaji sana.
Sasa si unaona huyo kijana wake, kaka yake huyo wa juu, nani Ruta.
Ndio. Ndio.
Si unaona amebaki kule kumsaidia kwa sababu anajua kwamba yeye ana shughuli nyingi, hauwezi kumudu zile shughuli za nini za pale.
Ndio.
Sasa kuna na mwingine sasa anayesaidia zaidi ni mtoto anaitwa Deo Deogratias.
Ndio.
Waga anatoka Mwanza, naacha vitu vyake kwenda kumsaidia kule.
Anaenda kumsaidia. Sawa sawa.
Kwa sababu yeye kwa kweli anatusaidia kwa njia hiyo, na sisi lazima tufanye nini? Tumsaidie.
Mumpe support.
Wameazimia hata hivyo, tumepanga kwamba tutamtuma mtoto wa familia hapa aende amsaidie katika shughuli hizo.
Okay.
Nadhani mmeziona za kuku nini kila kitu.
Ndio, ndio, ndio. Okay, sawa sawa. Na pengine tufahamu ulivyopata taarifa kwamba amejiingiza kwenye siasa kwa mara ya kwanza, taarifa hizo ulizipokeaje?
Hiyo mambo ya siasa, bahati mbaya au bahati nzuri, mimi nilikuwa ni mwanasiasa.
Ndio. Okay.
Ile kuanza CCM nilikuwa kwenye kamati ya siasa wilayani.
Oh. Sawa sawa.
Najua mimi hapa nimekuja tu, lakini nilikaa sana wapi? Bungeni, Nyakahanga.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa Nyakahanga nikachaguliwa kuingia kwenye nini?
Kamati ya siasa.
Kwenye hiyo nani? Hiyo kamati ya nani ya CCM ya wilaya nikachaguliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mambo ya siasa nilikuwa na yatamani na yajua.
Kwa unaona kama alichukua nyendo zako.
Nani, ingawa nilikuwa very busy, yani nilikuwa na shughuli nyingi ambazo zimenifanya nitoke kwenye nini?
Ndio.
Kwenye siasa, nikaanza mambo ya dini.
Kwenye siasa.
Sasa mambo ya dini ndiyo yamenichukua zaidi.
Muda.
Nikajitahidi. Tulikuwa hatuna parokia hapa Karo, lakini mimi nimekwenda kwa Askofu Rulenge na wapi ambapo alikuwa, namuomba nini?
Ndio.
Namuomba tupate parokia mahali pa kujenga. Tulikuwa napo padogo, lakini nikababaisha babaisha na jamaa wengine tukapata eneo kubwa la kujenga parokia tuliweka.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye nimejiingiza kwenye nini? Kwenye mambo ya dini.
Kwenye mambo ya dini.
Nimeanzisha vigango vingi tu katika maeneo haya.
Okay.
Nimefanya kazi ya injili, ya nini, kuinjilisha.
Safi sana. Kazi ya injili, kuinjilisha.
Mimi ni mwanachama.
Ndio.
So unaona hii nani? Angalia. Unaona hii?
Naiona ndio.
Hii ni alama ya Kifransisko. Wanaita alama ya toba. Tao toba. Francisco alitoa kwamba alama hii alikuwa na saini hivi kuonyesha toba.
Ndio.
Mara kwa mara katika maandishi yake alikuwa anasema toba. Sasa nikaingia kwenye mambo ya toba. Kwa hiyo siwezi kuingia kwenye mambo ya toba, nikaingia kwenye siasa.
Ukaingia kwenye siasa, ukaamua kuchukua kimoja.
Haiwezekani. Kimoja.
Sawa sawa. Na ulivyopata taarifa, kwa sababu kama ulivyotuambia, bahati nzuri ni kwamba wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ulikuwa kwenye kamati ya siasa ya wilaya kabla hujaamua kuingia zaidi kwenye dini.
Kabisa.
Ulivyopata taarifa kwamba mtoto wako wa pekee, mtoto wako ambaye unamtumainia Owonye Siga Annatropia ameingia kwenye siasa na mbaya zaidi akaingia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama cha upinzani. Hizi taarifa ulizipokeaje?
Katika hali ya zamani kidogo ambayo tulikuwa nayo, kuingia kwenye chama haikuwa kwamba ni dhambi.
Ndio. Ndio.
Hapana, unaingia kusudi kama kuna ushindani mara kwa mara.
Okay.
Hata tukiangalia hapo zamani, mzee wetu Nyerere alikuwa anapendelea vyama vingine, lakini ingawa alikuwa hajaanzisha kama tulivyo sasa hivi, lakini ilikuwa kwamba ukiingia TANU ulikuwa unafanya nini?
Ndio. Ndio.
Unaendelea. Ukiingia Congress unafanya nini? Maana yake ni upinzani.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo ulichukulia kawaida.
Kawaida tu.
Na ulijisikiaje mara baada ya kusikia kwamba amechaguliwa kuwakilisha kundi la wanawake kama mbunge pekee ambaye anatokea katika jimbo la Kyerwa, lakini zaidi mtoto wako wa pekee akawa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuteuliwa ilikuwa kwamba yeye katika uchaguzi,
Ndio.
niseme katika uchaguzi yeye alikuwa namba 1.
Ndio.
Sasa katika purukushani ya mambo ya kawaida, basi ndiyo wakasema huyu ndiye ameshinda.
Ndio.
Kumbe yeye walimpenda sana mahali hapa. Ili wilaya hii hata sasa wanampenda. Ninapokwenda pote wanasema Annatropia yuko wapi? Yuko wapi? Yeye amenyamaza tu.
Ulijisikiaje baada ya kuona ameingia bungeni kwa mara ya kwanza?
Ilikuwa ni prestige, yani ni ufanisi wa familia. Ufanisi wa familia. Kwa hiyo tu ni kuona kwamba basi mtoto wangu amefanikisha.
Ndio.
Na tunaomba aendelee kufanikiwa. Ndio.
Majirani pamoja na wananchi wengine wa maeneo haya, ukiwasikiliza kama ulivyosema kwamba wanampenda, wanamzungumzia kama mtu wa aina gani?
Yeye anapendwa. Sio kwamba anapendwa sababu labda mimi ninapendeka. Hapana. Yeye anapendwa kwa sababu yeye ni mzungumzaji katika nani? Katika kamati. Yeye kwa kweli akizungumza jambo unasikia kwamba liko kwenye mstari mzuri. Kwa hiyo watu hapa wanampenda.
Okay.
Wanampenda. Sio kwamba ya hivi hivi tu. Wanampenda kwa sababu na yeye anasaidia saidia mambo fulani. Kwa mfano,
Ndio.
msimu uliopita alisaidia shule na mahospitali sana. Ameleta nani hizo mashuka nini mambo mengi tu amewapa mashule, amewaletea vitu vingi sana. Kwa hiyo wanampenda kwa namna ya pekee, na yeye anaridhika, lazima asaidie nini Watu.
Jamii. Unamuona kama mtu ambaye anapenda sana kusaidia.
Anapenda sana.
Okay.
Unaona hata mazingira yako unayokaa unayoona. Kwa nini asisaidie? Angelinyamaza tu akatengeneza vya kwake tu.
Sawa sawa.
Lakini hawezi kunyamaza, anatutengenezea hata na sisi.
Mwisho kabisa, una wito gani kwa wananchi ambao wamekuwa wakimfuatilia, ambao wao ni wafuasi wake na wamekuwa pia wakipenda sera zake na jinsi ambavyo amekuwa madhubuti katika kutoa hoja na kusimamia hoja zake? Una wito gani kwao?
Yeye akisema jambo, hata mimi nisipoweka TV, wakilisikia wanakuja kuniambia amezungumza hivi. Kwa mfano kuna mambo kama haya mabarabara, haya ni yani mambo mengi. Hata juzi nakumbuka alikuwa anazungumza mambo ya wezi.
Ndio.
Nakumbuka. Zungumza mambo ya wezi ambao wanatuibia kahawa, wanafanya nini? Mimi nimezeeka, siwezi kwenda kule kunani kulinda. Lakini wananiibia. Nilipomwambia basi tu.
Okay. Mwisho, wito wako kwa wananchi ambao wanakusikiliza, una neno gani la kuambia?
Mimi mwisho nasema kwamba mtoto huyu kwa namna yake yeye ana uwezo kwenye IQ, yani ya kuangalia mbali. Sasa ni vizuri watu kama wakimuunga mkono wakasema kwamba aendelee, yeye atasaidia zaidi kusudi mambo yawe sawa sawa katika wilaya yetu ya Kyerwa. Asante.
Nikalazimika kutembea umbali usiopungua kilomita 1062 nikivuka milima na mabonde, na hapa nazungumzia kutoka Kyerwa mkoani Kagera mpaka kanda ya kati Dodoma aka Idodomia. Lengo ni kuzungumza moja kwa moja pamoja na Bi Annatropia Theonest, na nikabisha hodi Kunako shule ambayo inamilikiwa na mbunge huyu. Lengo ni kujua mengi kutoka kwake.
Shukuru sana madam, na nimefarijika pia kuwepo hapa. Yes madam, tumekutembelea na binafsi kutokea H Media pamoja na redio ya Jamii Fadeco tumewiwa kabisa kufanya ziara ya kufika hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na wewe mengi ambayo yanakuhusu wewe.
Karibu sana.
Kwa kimsingi nipende pia kufahamu mengi kutoka kwako. Mtazamaji wa H Media na msikilizaji ambaye anakusikiliza hivi sasa wanatamani kufahamu, tunapomzungumzia Bi Annatropia Theonest Owenyesiga ni nani?
Owonyesiga.
Owenyesiga. Ndio.
Naam, karibu sana. Naitwa Annatropia kama nilivyojitambulisha.
Ndio.
Mimi ni mkurugenzi wa Anglo Junior, ambayo Anglo Junior ni kampuni.
Okay.
Hii ni shule ambayo inaendeshwa chini ya kampuni ambayo pia ina wabia wawili. Kwa maana ya it is a shareholder company.
Okay.
Kwa hiyo niko mimi lakini pia nina mwenzangu ambao ndo tunaendesha hii shule.
Okay.
Shule yetu iko Dodoma, kata ya Ihumwa, mtaa wa Ihumwa. Au ni jirani na Iyumbu. Ukitoka Iyumbu tunatenganishwa tu, kuna korongo hivi ndio inatenganisha kata yetu na kata ya Ihumwa. Kwa hiyo tuko karibu sana na Iyumbu na upande mwingine tunapakana na chuo kikuu cha UDOM.
Okay.
Shule yetu ni ya kisasa sana. Nadhani kama umepata nafasi ya kupitia kwenye miundombinu, okay, utaona shule yetu ni ya kisasa sana kuanzia miundombinu kuja mazingira, lakini pia utoaji wa elimu.
Nadhani utatupitisha baadaye. Okay.
Mimi pia ni mwalimu, pengine unaweza ukawa ni kitu ukifahamu.
Oh.
Mimi nina Bachelor of Arts in Education pamoja na Political Science nimefanya, lakini ualimu ni passion yangu, mimi nimefundisha.
Okay.
Kwa hiyo katika mambo yote ambayo nimeyafanya, nilikuwa nahisi kwamba kuna kitu kimoja nimekimiss ambacho ni swala la kuwekeza katika elimu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nimewekeza au tumewekeza katika eneo hili kwa lengo la wanasema ku bridge the gap, kuondoa ule mwanya uliokuwepo kati ya elimu zilizopo na kitu watu walichokuwa wanataka kukitoa. Shule ziko nyingi, English medium ziko nyingi.
Ndio.
Mimi mwenyewe na watoto wanasoma, na kabla ya watoto wajaanza kusomea kwenye shule yangu nimewasomesha maeneo mengine.
Ndio.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nakiona kina miss.
Okay.
Mtoto anaweza akawa anafanya vizuri kielimu, mtoto anafanya vizuri kila kitu, lakini kimaadili hayuko vizuri. Au anaweza kuwa anafanya vizuri darasani anaandika, lakini ukitaka kuongea naye, ukimpa maswali ya ufahamu, ukitaka ajieleze, unamwona kwamba kuna kitu kinakosa. Kwa hiyo sisi tumekuja kuondoa hiyo gap iliyokuwepo katika elimu.
Okay.
Tunawafundisha watoto kufikiria, kutumia akili zao, kuwa wadadisi, kuwa wagunduzi. Tunawafundisha kuwa huru kutumia akili zao kufikiria badala ya wao kukalilishwa darasani kwa ajili ya kujibu mtihani. Ukipata nafasi ya kuongea na mmoja wa wanafunzi wetu, unaweza ukagundua tunawafundisha nini.
Okay.
Kujiamini, kujieleza, lakini kutumia akili zao na sio kukalilishwa ili waweze kutoa majibu wafaulu mtihani. Kwa hiyo Anglo Junior ni shule ya ndoto yetu. Anglo Junior ni shule ya ndoto za wazazi. Ninaamini watu ambao wanafundisha au wanasomesha watoto hapa wanaweza kuambia tofauti ya hii shule na shule nyingine.
Okay. Sasa na pengine nipende pia kufahamu kutoka kwako.
Ndio.
Maisha yako nje ya siasa yakoje?
Mimi ni mama wa watoto watatu. Pengine unaweza ukawaona watoto wangu hapa.
Oh.
Nikiwa ofisini, kazi yangu kubwa huwa naifanya nikiwa nawaona watoto.
Okay. Ndo hawa.
Huyu ni mmoja kati ya watoto wangu ambaye kwa sasa yuko form 3, ni firstborn wangu.
Okay.
Lakini nayo huyo ni mdogo kabisa, anaitwa Karne, na yenyewe yuko anasoma hapa Anglo Junior, lakini nao mwingine huyo hapa Linet.
Okay.
Kwa mimi ni mama wa watoto watatu, lakini ni mke. Mimi ni mke wa mwanaume mmoja.
Aha.
Kwa mimi ni mama, ninafanya kazi za nyumbani, mimi ni mjasiriamali, mimi ni mpishi mzuri, mimi nimewahi kumiliki bakery, mimi na bake, yani nasema mimi ni mmoja kati ya wapishi wazuri wa mikate, keki, biskuti, zile wanaita pastry.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo naifanya vizuri sana. Nikipika nyumbani kwangu, nikikupikia pilau sijui kama utaisahau. Kwa hiyo mimi pia ni yes.
Bila shaka leo nitaonja hiyo pilau. Ndio.
Mimi pia ni mpishi mzuri, mimi ni baker, lakini pia mimi nafanya kazi za garden. Nadhani umeona nina Nafuga kuku, nina mazingira hapa, utaona mimea mazingira unaona, wakati mwingine napata nafasi ya kumwagilizia, kupanda maua, kusimamia maua, lakini pia mimi ni mcheshi, mimi ni mpenzi wa mpira, mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba.
Okay. Yeah.
Sio shabiki tu, mimi nina kadi ya Simba. Kwa hiyo mimi ni mwanachama wa Simba.
Halali kabisa wa Simba Sports Club.
Mimi ni mwanachama, I mean, mimi ni mpenzi wa timu ya Arsenal.
Oh.
Mimi ni shabiki kindakindaki wa Real Madrid. Lakini pia mimi ukija bungeni, ukiachana na mambo yangu, pia mimi nimekuwa mbunge, mimi ni mkimbiaji mahiri, Mwanariadha.
Mwanariadha.
Katika mashindano ya Afrika, nadhani ungenikumbusha ningekuja na medali, nadhani nina rundo la medali.
Hongera sana.
Mimi ni mshindi wa kwanza katika mita 1500, ni mshindi wa kwanza katika mita 800, ni mshindi wa kwanza katika mita 400, miaka yote ambayo nimekuwa mbunge miaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mimi nacheza basket, mimi pia nacheza netball.
Ni mwanamichezo wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo mimi ukiachana na yote hayo ambayo unayajua, mimi pia ni athletic, ni mwanamichezo.
Okay. Hongera sana.
Asante sana.
Kwa nini uliwaza kujihusisha zaidi na siasa na sio kujihusisha zaidi na kazi ya ualimu ambayo umesomea? Nini kiko nyuma ya pazia?
Tunafanya kazi ya ualimu, lakini tunachofanya kinaamuliwa na wanasiasa.
Ndio.
Kuna wakati mwingine unaweza kuona kuna maamuzi yamefanyika, ukadhani pengine ningekuwepo, ningeshauri tukaboresha hivi. Kwa hiyo kama tunahitaji mabadiliko, tunapaswa kuwa sehemu ya mabadiliko, au tunapaswa kuwa source ya mabadiliko.
Ya mabadiliko.
Huwezi ukakwepa siasa katika maisha kila siku. Kwa hiyo mimi niliingia kwenye siasa kwa sababu nilitaka kuwa sauti. Nilitaka kuwa sauti ya kina mama. Mimi ni mama kama nilivyosema, lakini nimeona kumekuwa na changamoto nyingi kwenye jamii tunazokuwa nazo. Kwa hiyo mimi niliona kuwa kwenye siasa nitakuwa sauti yao. Lakini pia utatambua mimi nimekuwa mbunge viti maalum mkoa wa Dar es Salaam, nikiwasemea kina mama wa Ilala, lakini baada ya yote nikiwa bungeni nikagundua kwamba kumekosa sauti ambayo ni sauti halisi ya watu wa Kyerwa ambako ninazaliwa mimi. Kwa hiyo ndo nikabadilisha njia angani, nikasema nitaondoka kufanya kazi Dar es Salaam, nitaenda kufanya kazi Kyerwa ili niweze kusemea changamoto wanazopitia wananchi wa jimbo la Kyerwa, changamoto wanazopitia kina mama, changamoto za maji, changamoto za miundombinu. Ndo nikaenda sasa kushiriki katika kinyang'anyiro na nilifanya vizuri katika uchaguzi. Lengo la kushiriki kwenye siasa ni kuwa sauti ya wale ambao hawajakuwa na sauti. Na kuungwa mkono. Mimi naweza ukili kusema mimi ni mbunge wa Kyerwa anayeungwa mkono kipindi chote, na naweza kukiri kusema nimefanya vizuri. Na ukifanya ranking za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ni mmoja kati ya bunge wanaofanya vizuri. Kwa hiyo kufanya kwangu vizuri kumenipelekea kuungwa mkono na wananchi wangu. Ninapata uungwaji mkono, ninapata ushirikiano katika utendaji wa kazi zangu. Nadhani hayo ndo mafanikio makubwa ninaweza kujivunia nayo kwenye siasa.
Ni kweli kwamba ninyi wa bunge 19 kipindi kile mlikuwa wasaliti?
Hapana. Tungekuwa wasaliti, pengine chama kilienda mahakamani, sitaki kuongelea details. Chama kilienda mahakamani, lakini pia maamuzi ya kesi tuliyoyaona, tuliyaona wote tuliona. Nadhani nisiongelee zaidi. Mahakama ilitoa ruling ambayo ruling ya mahakama kwa ambaye hakuwahi kuipata atafute mahakama ilisema nini, na sisi ndio maana tulienda mahakamani kutafuta haki yetu mahakamani. Lakini kingine ninachokijua, hakuna mtu anaweza kufoji akawa mbunge. Kama ni rahisi basi kila mtu aende basi bungeni tuone. Kwa hiyo sio rahisi, ni shutuma ambazo zilikuwa hazina msingi. Nadhani kilikuwa ni kipindi kigumu. Sio kwetu tu, lakini pia kwa Chadema na wanachama wa Chadema na Watanzania wote kwa ujumla. Ukitafuta, narudi pale pale, ukitafuta changamoto wanayopitia wanawake katika siasa, huo nao ni mfano. Unaweza kuangalia sisi tulitukanwa mara ngapi, tuliitwa wasaliti mara ngapi, tuliwekewa vikao vya kutudhuru mwili mara ngapi, na haya yote yanakuja kwa sababu sisi ni wanawake. Pengine wangekuwa wanaume, maamuzi yangekuwa mengine na treatment zingekuwa tofauti. Na huo ndio wito nao utoa kwamba wanawake ni wajasiri katika siasa, wanawake ni waaminifu katika wapiga kura, wanawake ni watu ambao ukimtuma anatumika, akiahidi anatekeleza. Na watu na wananchi wanaonisikiliza waone kila sababu ya kuwaunga mkono wagombea wanawake, kwa sababu ni watu ambao ni majasiri na ni watu ambao wanatumika na ni watu waaminifu.
Tujivunie nini kutoka kwako hasa kwa upande wa wananchi wa jimbo la Kyerwa, na ukizingatia kwamba ni mwanamke pekee ambaye umethubutu kama ulivyosema, lakini kwa bahati mbaya haujapata nafasi ya kuchaguliwa na wananchi kwa sababu mbalimbali. Una kitu cha kujivunia kwa Kyerwa?
Yako mengi. Moja kati ya kauli mbiu ilikuwa ni wakati wa Kyerwa kusikika. Nadiriki kusema mimi nimeipaisha Kyerwa kwa nyanza zake, kwa dimension zake, kwa vijiji vyake, kwa kata zote. Tukianza Kyerwa, Kyerwa ilikuwa haisikiki. Kyerwa watu walikuwa wajui Kyerwa ni wapi. Leo ukitaja mtu yoyote, ukitaja Kyerwa, andika kwenye mtandao. Ukitaja Kyerwa majina yangu atakuja na Kyerwa yote itakuja. Nimetaja Kyerwa kuanzia Kitega, nani aliwahi kutaja Kitega? Nimetaja Kyerwa kuja mpaka Mrongo na vijiji vyake na vitongoji vyake. Nimetaja Kyerwa kuanzia kata ya Itera kwa maana ya Chanya. Kwa hiyo nimeweza kuitaja Kyerwa yote, nimeweza kuieleza dunia. Changamoto tunazopitia zinaweza zikawa hazijapatiwa ufumbuzi. Mimi kama mbunge kazi yangu ni kusema, na nimesema kweli. Ufumbuzi sasa unabaki kwa serikali, na ahadi yangu ilikuwa ni lazima Kyerwa isikike. Ninaweza kusema na kupiga kifua nikasema kweli Kyerwa ilisikika. Na huo ni mwanzo tu. Tukipata nafasi ya pili tutafanya mengi zaidi. Ahadi nilizoziahidi kwa nafasi yangu kama mbunge, kwa kipato changu kama mbunge, zimeweza kutekelezeka. Lakini pia kwa upande wa serikali imekuwa na maneno mengi tu, tutafanya, tutafanya, tutafanya. Ni kazi yetu kuendelea kupush. Kwa sababu serikali inafanya kwa mujibu wa inavyokusanya kodi. Na mimi nimekuwa nikisisitiza hawa watu wanalipa kodi, lakini pia wilaya yetu ni wilaya ya kimkakati, ni wilaya ambayo imezungukwa na Uganda, ni wilaya ambayo imezungukwa na Rwanda, ni wilaya ambayo kama inaunganishwa na miundombinu itakuwa ni kichocheo cha mapato ya nchi kupitia hii mipaka yake. Ukienda upande wa Murongo, sisi tulikuwa na mradi wa ujenzi wa masoko ya kimkakati, nimewapigania sana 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 sana, na leo yanajengwa. Kukamilika kwa wale masoko inatuunganisha na Uganda moja kwa moja. Tukifanya biashara ya kahawa, tukifanya biashara ya ndizi, tukiwauzia Waganda. Ukienda upande wa Murongo utaona kwamba upande wa Uganda wa Kikagati umeendelea vizuri sana, lakini upande wetu wa Tanzania umedorora. Hayo ni mambo ambayo nimeyasema zaidi zaidi. Lakini ukienda kwenye kata ya Songambele pale kuna bandari. Ni wakati wa Kyerwa kusikika. Kusikika tu haitoshi, isikike na iletewe maendeleo. Nafasi ya pili nikipata ya kuwa mbunge, tumeshaifungua Kyerwa. Sasa tunaenda kupambana maendeleo yaje. Hakutakalika mle bungeni. Kama ni maji safi na salama, tumeahidiwa vya kutosha. Uzuri na record, uzuri na clip na kila kitu. Tunaenda kusimama juu ya meza. Maji yaletwe, au kama yaletwe tuambiwe kitu kingine mbadala. Nimekuwa nikisema maji yanaweza kutoka mto Kagera yakaletwa mpaka Tabora, maji yanakuja Dodoma ambayo ni zaidi ya kilomita, niseme zaidi ya kilomita 600. Maji yanashindwa nini kutoka ziwa Victoria yakaletwa Kyerwa, yakaletwa Karagwe ambayo ni kilomita 80. Kwa ni vitu ambavyo mimi havikubaliki kwenye akili yangu. Lakini sio hiyo tu. Sisi tuna mto Kagera. Unaweza ukaenda kwenye yani zile kata zinazopita kando kando ya mto Kagera ambao tunaongelea kata ya Kibale, tunakuja hapa kata ya Murongo, tunakuja hapa kwenye kata ya na kata nyingine Bugomora na nyingine. Unaona kata zina changamoto kubwa ya maji wakati ziko kando kando ya mto Kagera. Kwa hiyo habari za kulia na serikali zitaendelea kuwepo, lakini tutafanya maandiko ya miradi, maandiko ya miradi kwa ajili ya kuvutia sasa wawekezaji, kuomba hata nje, nchi za nje kama zinaweza kutusaidia kuweza kutatua changamoto ya maji. Sio hiyo tu, sisi tuna mvua za kutosha, tuna misimu miwili mpaka mitatu. Katika hayo tunaweza kujenga sasa, tunaweza kujenga kwa maana kama mabwawa, kama sio mabwawa basi tunaweza kujenga visima vikubwa kwa ajili ya kutunza maji, na hayo maji yakaweza kupambiwa yakaenda kwenye baadhi ya vijiji na kata. Hayo ni mawazo nimekuwa nikiyasema bungeni, lakini ikifikia wakati itabidi tuanze kupambana. Tuna wabunge ambao wanaenda kufanya mikutano lakini anahutubia watu 10, 15, 20 au watu pekee anaweza kuwahutubia ni anaokuja nao kwenye kosta. Tumeona maeneo mengine mkutano wa hadhara ukija kufanyika, uwatoe watu kwenye kata fulani, uwapandishe kwenye maroli, uwalete kwenye kata nyingine. Hiyo ni kwa sababu watu hawajawahi kuchaguliwa. Hiyo ni kwa sababu watu hawakubaliki. Kama tukikubaliana na mfumo wa chaguzi ambaye anachaguliwa anayetakika na wananchi, hatutakuwa na hizi changamoto tunaziona. Mimi ni pamoja na wale ninaosema reforms zinahitajika ili tuweze kutiki vizuri.
Okay. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu amekubariki ukapata hii nafasi ya kuwa na shule.
Kwa maana ya kutoa huduma kwa wananchi kama ulivyosema.
Siku zinazokuja usoni tutakuja kuwekeza, tutakuja kuweka huduma kwa sababu shule ni huduma. Hii ni huduma ya jamii. Kwa hiyo ni lengo langu kuleta kitu kama hichi ambacho leo wanapata watoto wa mkoa wa Dodoma na maeneo mengine kilichokuwa bora. Kwa hiyo ni ndoto yangu kwamba na wao watanufaika. Wananufaikaje kwa sasa? Uzoefu utakaopatikana hapa tutaupeleka katika kuanzisha na kuendeleza kilichokuwa bora. Utakumbuka miaka hiyo, nakumbuka kwenye wilaya zetu, sehemu pekee uliokuwa unaweza kupata elimu bora ni kumpeleka mtoto kwenye nchi ya jirani. Lakini leo nakuhakikishia kwa elimu tunazotoa kwenye shule kama hii, uhitaji mtoto kumpeleka Uganda. Kwa hiyo naamini muda sio mrefu tutakuwa pia na huduma za boarding, huduma za kulala. Kwa hiyo hata watu wa Kyerwa wanaweza kuwaleta watoto wao katika shule hii, wakaweza kulala, wakahudumiwa vyema mpaka ile likizo itakavyokuja, tutawarudisha watoto wao wakiwa salama.
Kuna fedha yoyote ile ambayo mkazi wa wilaya ya Kyerwa na viunga vyake anaweza kuipata pindi atakapoleta mtoto wake kwenye shule zenu?
Ngoja tusubiri tu, tukiwapata tutaangalia tunawasaidiaje ili waweze kupata elimu iliyo. Na role model wangu hauendi tu kwa mabinti. Role model wangu umeenda kwenye jamii yangu, kwa sababu huwa anapata mrejesho. Naambia dada, tunatamani sana, tunaendelea kujifunza kutoka kwako namna ambavyo umepambana kufikia hapa. Nataka kukumbusha tu, sisi ni mabinti ambao tumezaliwa vijijini na tumekulia vijijini. Kwa hiyo tumepata fursa za elimu tukazitumia. Kwa hiyo wito wangu wa kwanza, binti wa kike au wa kiume, ukipata fursa ya elimu ishikilie. Ukombozi wetu ni katika elimu tu. Pengine elimu nisingeipata leo, tungekuwa tunaongea mengine. Kwa hiyo ukipata fursa ya elimu usiache elimu iende kokote. Walioniunga mkono sana, pengine nisingefikia hapa bila wao. Sio tu wazazi, unajua wakati mwingine hausaidiwi wazazi tu. Mtoto analelewa, mtoto ni wa jamii. Na pengine hicho ndicho tunachokifundisha hapa shuleni. Mtoto anapasa kujua yeye anapasa kuiheshimu jamii. Mtoto anapasa kujua mzazi sio baba na mama tu, mzazi ni yeyote anayekulea. Kwa hiyo hayo ndo makuzi, hiyo ndo support niliyoipata. Sisi wakati ule unatoka Kyerwa unakuja Dar es Salaam, unatoka Kyerwa unakuja Morogoro kusoma ambako mimi ndo nilisoma advance. Unatoka kokote unakuja huku, pengine huna hata mzazi, lakini mtu unayemuona mkubwa au ninaamini nitafanya vizuri kuliko wakati mwingine yote, kwa sababu mengi ambayo yalipaswa kufanyika tumeyafanya, ambayo ni pamoja na kuitangaza Kyerwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa kwenye pakeji yangu kama mgombea wa ubunge nimeweza kuvifanya kwa uaminifu. Kwa hiyo naamini kama tukiweza kupata reforms, tukiweza kupata mazingira mazuri ya kufanya uchaguzi, nitaweza kugombea na kufanya vizuri zaidi.
Ukiachana na msimamo wa chama, kwako wewe binafsi ni mambo gani ya msingi sana ambayo ungetamani yafanyiwe kazi kusudi uweze kuweka jina lako?
Mambo yetu ni ya msingi. Kanuni. Leo kanuni zinaongea kwamba wakala akiingia kwenye kituo hataingia na simu. Sasa wakala akiwa ndani ya kituo akapata changamoto, utawezaje kumbadilisha wakala? Kwa sababu ujue kwamba lile eneo la kulinda kura ndo kura zinazopigwa, na wanaokuwa wanaleta kura feki wanazileta kwenye kituo. Kama wakala hawezi kuingia na simu, tutajuaje kwamba wakala anapaswa kutoka tumweke wakala mwingine kwa ajili ya kulinda lile box? Kwa hiyo ni lazima mambo kama yafanyiwe kazi. Cha pili, wakala lazima apewe nakala. Kama kuna malalamiko yoyote ya kupinga matokeo ya uchaguzi, lazima uende mahakamani na matokeo, kwa maana ya nakala za matokeo. Kama wakala wako hapewi nakala, unapeleka nini mahakamani? Kwa hiyo huo unauona ni mtego. Lakini kitu cha tatu, kumekuwa na usumbufu sana kwenye mazoezi ya mawakala kuingia ndani na kutoingia. Vikwazo vimekuwa ni vingi sana juu ya zoezi la mawakala, na unaweza ukagundua kwamba hicho sasa ndo kichaka cha kupenyezea kura. Tunavyosema kwamba kura zimeibiwa, kura zinaingizwa kwenye box. Huyu ambaye ni msimamizi anakuwa na kura zake, anajua alikoziweka kupitia kwa watu au anaziingiza kutoka nje. Na mara nyingi tumekuwa tunaona ukienda kwenye kufungua box la kupiga kura unakuta kura kama 50 au 100 zote zimegandamana. Ina maana hizo kura zinakuwa zimeshapigwa, mtu anafanya mchakato anakuja kuziingiza kimya kimya au kwa njia ambazo ni za udanganyifu. Kwa hiyo hayo mapungufu kama tunaweza tukayaondoa, ikiwa ni pamoja na mkurugenzi. Hatutaki hawa watu ambao kwa muda mrefu wamekuwa ni wanamtumikia anaye wasimamizi, wanamtumikia anayewalipa mshahara. Na wamesema hadharani, wanasema kwamba huwezi ukawa unalipwa mshahara na fulani halafu unaenda kumtangaza fulani. Kwa hivyo vitu ambavyo vinaleta dosari kwenye zoezi zima la uchaguzi, hatusemi leo, tumesema kwa miaka mingi na tumeona akifanyika. Kwa hiyo tunavyokuwa tunaongelea reforms tunaelewa tunachomaanisha.
Okay.
Mwisho kabisa, zungumza na mtazamaji ambaye anakusikiliza hususan wakazi wa wilaya ya Kyerwa, wilaya ya Karagwe, mkoa mzima wa Kagera na viunga vyake na mwisho wa siku nchi nzima ya Tanzania ambao wanakusikiliza na kukutizama kwa wakati huu, una neno gani kwao?
Mimi nawashukuru sana kwa ushirikiano ambao wamenipatia katika kipindi chote ambacho nimekuwa mbunge kwa miaka 5. Mimi watakumbuka nimekuwa mbunge katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini niliamua kubadilisha njia angani kwenda Kyerwa kwa sababu niligundua sauti ya wanakyerwa imekuwa hafifu. Kyerwa haifahamiki, Kyerwa haijulikani, na kero zilikuwa ni kubwa sana. Ninakiri kwamba kupitia ushirikiano wao kazi kubwa imefanyika na wao ni mashahidi. Niliwaahidi kwenye kampeni kwamba mimi nikishakuwa mbunge nikaenda bungeni, kitu cha kwanza ununua redio. Katika mikutano ya hadhara huwa anaenda anawaambia, mlinunua redio? Nasema ndio. Wangapi hamjawahi kunisikia nikisemea Kyerwa? Hakuna anayenyosha mkono. Nani amenisikia nikiongelea Kyerwa? Kila mmoja ananyosha mkono. Kwa hiyo nadiriki kusema kazi kubwa niliyotamani kuifanya imefanyika. Tukipata nafasi ya pili, tumeshaitangaza Kyerwa, itakuwa ni kupambana kuhakikisha sasa maendeleo yanapatikana. Hatutakaa, hatutalala, tutapanda juu ya meza kuhakikisha yale tuliyoyasemea na tumeahidiwa muda mrefu yanaenda kutekelezeka. Mimi nawashukuru sana. Mimi bado nina kiu ya kuwapigania, mimi bado nina nia kuwapigania, ninaamini nikipata nafasi nitawapigania zaidi.
Mtazamaji na msikilizaji, zaidi mtazamaji wa H Media Kiafrika Sana. Bwana, kama unavyoona kweli tukisema Kiafrika Sana, hii ni Kiafrika Sana sawa sawa. Na leo bwana nimefika shambani, lengo kubwa ni kwa ajili ya kumpata Mr. Bazili Waziri. Yeye ni moja kati ya watu maarufu sana unapozungumzia watu maarufu katika wilaya ya Kyerwa na viunga vyake. Kwa nini nimeamua kumtafuta? Kwa sababu nimejaribu kumtafuta maeneo mengi mengi nikawa sijafanikiwa kumpata, lakini nikaelekezwa kwamba yupo shambani. Imebidi nimfuate moja kwa moja hapa shambani ili niweze kupiga naye story mbili tatu na zaidi kuhusiana na kile ambacho anakifahamu kwa dada yetu Annatropia Theonest. Kwa sababu wewe ni mwanasiasa, lakini pengine kuna vitu utakuwa unafahamu zaidi. Tumemfahamu kwa nje ya siasa na nini, ndani ya siasa ikoje wewe na Anna?
Ndio. Asante.
Kwanza kwa majina.
Kwanza karibu sana kabla ya majina.
Asante sana.
Hata kama ni shambani lakini Nyumbani.
ndio, nashukuru sana. Ya, asante sana.
Kwa majina naitwa Bazili Waziri. Kwa sababu umesema mada yetu ni siasa, mimi ni katibu wa Chadema wilaya ya Kyerwa.
Okay.
Kwa swali lako la msingi kwamba Anna mmemfahamu huko nje, lakini mimi binafsi namfahamuje? Anna kwanza, frankly speaking, ni rafiki yangu.
Okay.
Zaidi ni binti yangu, kwa sababu mama yake ni dada yangu, tunatokea kwenye ukoo mmoja.
Sawa sawa.
Lakini zaidi profile ya Anna ni kwamba yeye ni mwanasiasa per se. Kabla ya siasa Anna amekuwa mwalimu.
Oh.
Amekuwa mwalimu.
Okay.
Kama ambavyo na mimi nilikuwa mwalimu. Lakini baada ya kuachana na maisha ya ualimu, Anna ni mwanaharakati wa kujishughulisha kwenye shughuli za kijamii zote. Anna ni mfanyabiashara. Lakini hasa tukizungumzia siasa, siasa ya Anna nimeanza kuifahamu mwaka 2013 akiwa Segerea, amechaguliwa na kuidhinishwa na kamati kuu ya chama kuwa katibu wa wilaya ya Segerea. Wakati huo huo 2013 na mimi nikiwa nimechaguliwa huku kama katibu wa wilaya.
Okay.
Kwa mara ya kwanza tunaenda mkutano mkuu wa mwaka 2013 Mlimani City, ndio nimekutana na Anna, tayari ameshatoka kwenye ualimu, amekuwa Anna mwanasiasa.
Okay.
Akiwa katibu wa wilaya na mimi nikiwa katibu wa wilaya. Mkutano mkuu na baraza kuu. Ukiwa katibu wa wilaya kwa katiba ya chama chetu unakuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa na ni mjumbe wa baraza kuu taifa. Kwa hiyo tukawa tumekutana pale na kumbuka alifurahi na mimi nilifurahi kwa sababu tumepokezana.
Ndio.
Ni watu tunaotokea kijijini.
Kimoja, yeah.
Yeye yuko mjini lakini tukakutana tayari tupo kwenye siasa na lenki ikiwa ni moja.
Ikiwa ni moja.
Kwa hiyo baada ya hapo niliendelea kushirikiana na Anna, mambo yanayonichanganya huku namuuliza na yeye anayomchanganya kule ananiuliza, tunashauriana. Tumekaa hivyo kwenye siasa mpaka 2015. 2015 wakati tunaanza mchakato kwenye vuguvugu kama hili la uchaguzi. Mchakato wa ndani ya chama, nakumbuka Anna aliniambia, mjomba, nimeamua kugombea jimbo.
Okay.
Kamuuliza huko kwa Wanyamahanga huko watakukubali? Akamwambia mjomba, mimi sasa kama ulinikubali nikawa katibu wao, basi nagombea jimbo.
ndio,
2015 kama mnakumbuka siasa za 2015 ndo wakati ule Wa Lowassa anaingia Chadema. Joto lilikuwa kalikali kweli kweli.
Ndio.
Akawa amefanya maamuzi, alijaza fomu zote mbili, viti maalum ubunge, lakini pia akagombea jimbo.
Jimbo.
Katika mchakato wetu wa ndani ya chama ndo wakati huo, kama unakumbuka, kitu kiliitwa Ukawa. Ikaonekana kwenye mgawanyo wa majimbo kwenye Ukawa, jimbo la Anna ambalo ni Segerea basi liende Ukawa, liende CUF.
Ndio.
Somebody Mtatiro alikuwa anagombea pale. Lakini kwa sababu wote walishajaza fomu zimekwisha kwenda tume, majina yao yalirudi yote.
Fomu. Yote.
Alifanya kampeni, nakumbuka alifanya kampeni akimnadi Mtatiro, akimnadi Mtatiro, lakini majina yalivyorudi wa CCM, wa CUF na wa Chadema yote yalirudi.
Wa Chadema. Okay.
Pamoja na kampeni kwamba alifanya kampeni za kumnadi huyu wa CUF ambaye ni Mtatiro, lakini bado pamoja na kwamba kujifanyia kampeni yeye alipata kula nyingi kumzidi hata yule aliyemnadi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba grafu yake ya siasa ilikuwa inapanda.
Inapanda, okay.
Baada ya hapo ndo chama sasa walikaa, ndo wakawa wamempa udiwani ubunge viti maalum 2015 hiyo.
Ubunge.
2015 amepiga nyote, imekuwa mashuhuda kule akiwa bungeni mpaka 2020.
Yeah.
2020 kwa sababu mimi bado niliendelea kuwa katibu. Ye baada ya kuwa mbunge ukatibu aliuacha. Siasa ina mambo mengi. Sisi kama viongozi na hasa hasa mimi huwa siruhusu candidate ambaye anaenda kushiriki.
Okay.
Huwa napigana, naumiza akili na nashirikiana na viongozi wenzangu tumpate candidate ambaye anakwenda kushindana, sio kushiriki.
Okay.
2020 email zote za application zilizokuwa kwenye simu yangu, email zote wanaotia nia wote nikaangalia, kaona ni bado nina utitiri. Samahani sije nikaeleweka vibaya.
Candidate wengi.
Nina candidate wengi wa kushiriki, sio kushindana. Tukakaa na viongozi wenzangu ndo tukaitembelea familia ya Anna na mume wake. Tukaanza kuconvince. Akawa sema siasa za mjini bwana ni tofauti na za kijijini. Za kijijini ni ngumu, na kweli tuna siasa ngumu na hasa za Kyerwa, lakini tukamconvince, tukatumia power ya kutosha, tukamconvince, ndipo aliporejea nyumbani na kuja kukabidhiwa bendera na kijiti kuhakikisha tunafanya kampeni 2020. Yasingekuwa yaliyotokea ya mwenda zake, Anna alipata kura nyingi sana, yaani mpaka wao leo huwa wanajisema kwamba alipata kura nyingi, lakini wanajuta. Mungu si Athumani ndo akapita kuwa viti maalum kwenye hao 19 waliokuwa bungeni. Wakati 2020 akigombea, kauli mbiu yake ilikuwa ni kwamba anataka Kyerwa isikike. Anataka Kyerwa isikike.
Kwamba ni wakati wa Kyerwa kusikika.
Pamoja na, ni wakati wa Kyerwa kusikika. Pamoja na kwamba kura zake ziliporwa, wakamtangaza ambaye alikuwa ameshindwa, lakini huo mlango alioupitia akaingia bungeni, ameifanya Kyerwa isikike. Kata zote 24 amezisemea, vijiji vyote 99 amevisemea, vitongoji 668 vyote amevisemea. Kwa kweli Kyerwa tumejivunia kwa mara ya kwanza kusikia bunge Kyerwa mara kwa mara viunga mbalimbali, ikiwa inasemwa bungeni, ikiwa inatajwa changamoto, zikiwa zinatajwa changamoto za wananchi na mambo mengine. Kwa hiyo kiufupi, ukisema nimuelezee Anna labda tuwe na siku mbili.
Sawa sawa.
Kiufupi, kwa kifupi namfahamu hivyo Anna ni kiongozi, ni mwanasiasa ambaye hana upande, akiingia kwenye utetezi, iwe kwenye vikao, iwe kwenye mikutano, iwe kwenye jamii, ni kiongozi ambaye kwa kweli ni mfano wa kuigwa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yes, mtazamaji wa H Media pamoja na msikilizaji wa 101.8 Fabidigo Community Radio. Kwa mara nyingine tena tupo katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu kabisa ambayo inahusiana na Bi Annatropia Theonest. Na leo nimeona ni wapatie kitu kingine ambacho ni cha tofauti kabisa. Ni kitu gani hiki? Mbele yetu hapa ni mwalimu ambaye yeye ni mwalimu wa Annatropia kipindi akiwa katika shule ya msingi. Sasa twende kwa mwalimu Mbeki Mbeki, tukazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa zaidi tuweze kufahamu enzi za utoto wake alikuwa ni binti wa aina gani, lakini vile vile atuambie akiangalia kwa hivi sasa level alizonazo na kipindi cha nyuma, akijaribu kidogo kulinganisha, je, vipawa vyake vimeendelea au kuna vipawa ambavyo pengine vimeharibika? Mwalimu, karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Nafikiri mtu tunayemzungumzia na Annatropia Wikila Theonest Ambaye sasa hivi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Kagera. Annatropia namfahamu sana, kwanza akiwa mtoto wa miaka 10, 11, akiwa darasa la 3, la 4, shule ya msingi Karo. Wakati ikiwa kata ya Nkwenda na sasa hivi ni kata ya Nkwenda. Annatropia kalikuwa ni kabinti ambako kwa kweli kalikuwa ni kachangamfu akiwa kadogo.
Sawa sawa.
Kalikuwa darasani alikuwa ni mzuri mno. Nafasi ya kwanza, ya pili ndio ilikuwa nafasi ya Annatropia.
Oh.
Na alikuwa na sifa nyingine ya pekee, alikuwa ni msafi sana darasani.
Okay.
Alikuwa ni msafi na mara nyingi wenzake walipendelea kumchagua kuwa monitor wa darasa, kiranja wa darasa. Kwa hiyo alikuwa na sifa ambayo ni nzuri sana. Unajua mtu hawezi kupewa umonita kama sio msafi.
Ndio. Ni kweli.
Na kama ana tabia za kuwahi.
Yeah.
Na wakati mwingine darasani akiwa mzuri. Annatropia mbali na usafi wa darasani, alikuwa ni mwanamichezo. Mimi nikiwa mwalimu wake wa kwaya, alikuwa anaimba sauti ya kwanza.
Oh, kumbe alikuwa mwanakwaya pia.
Alikuwa ni mwanakwaya pia wa kwaya ya shule.
Okay.
Tulimweka akiwa bado darasa la chini kwa sababu alikuwa ni mchangamfu, alafu alikuwa na tabia ya kujiamini sana. Ukizingatia kipindi kile cha miaka ya 90, walikuwa wanasoma watoto wakubwa wenye umri mkubwa.
Ndio.
Lakini alikuwa ana umri mdogo, anapenda sana kujichanganya kwa watoto wakubwa. Nakumbuka akiwa darasa la 3 alipenda sana kukimbia riadha.
Okay. Kitu ambacho amekiendeleza mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi nafikiri kwa wanaomfahamu Annatropia wanamjua kwamba ni mwanariadha mzuri. Tena wa timu ya bunge.
Ndio.
Kwa alikuwa anapenda sana riadha. Mita fupi na ndefu.
Yes.
Kwa ni mtoto ambaye aliamka ana kipaji cha kupenda sana michezo.
Okay.
Kwa anapenda sana michezo na sio riadha tu. Annatropia akiwa darasa la 4, 5 alishiriki hata kwenye netball.
Okay.
Tulimjaribu kwenye netball kwenye timu za UMITASHUMTA. Na amecheza mpaka ngazi ya wilaya. Annatropia akiwa kabinti kadogo.
Okay.
Kwa hiyo tabia za kupenda michezo hazijaanza leo.
Kipindi hicho wilaya ya Kyerwa ilikuwa bado haijazaliwa, eh? Ilikuwa bado ni wilaya ya Karagwe.
Kyerwa ilikuwa haijazaliwa wakati huo tulikuwa na wilaya moja ya Karagwe. Na wakati huo Nkwenda ilikuwa ni kata ya Nkwenda. Sio kama sasa hivi walivyotenga zile kata, sio Rwabwere, sio Itera.
Ndio.
Ilikuwa ni kata moja ya Nkwenda. Wakati huo Nkwenda ilikuwa na kata 21.
Okay.
Ilikuwa na kata ya ilikuwa na vijiji 21. Kwa hiyo Annatropia zile tabia mnazoziona sasa hivi ni tabia za utoto. Sio tabia ambazo na nilijaribu kufuatilia hata wakati akiwa Hekima sekondari.
Ndio.
Vile vipaji vyake vyote alienda navyo mpaka alipokuwa sekondari Hekima.
Okay.
Kwa kutana na mwalimu wake mmoja alikuwa ni sister. Nikawa namuulizia pale shuleni kwako kuna binti yangu moja ambaye nimemfundisha primary, akasema kama ni Annatropia namfahamu vizuri sana. Kwa hiyo ile tabia yake amekuwa nayo. Mbali na kwamba Annatropia amezaliwa kwenye mazingira ya dini. Alikuwa amezaliwa kwenye mazingira ya dini ya Mtu wa dini sana, Mr.
Babake ni mtu wa dini sana.
Theonest Rwekira.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tabia yake, nidhamu yake, uchangamfu, kupenda watu ni tangu utoto. Sio watu kama wanavyomuona sasa hivi wanafikiri labda ni baada ya kufika hatua fulani.
Okay.
Ni tabia zile za tangu utoto mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni mwanamichezo mzuri, ni mwimbaji, ni mwanariadha mzuri, ni mwanamichezo wa netball. Kama sasa hivi mnavyosikia kwamba Annatropia anashiriki kwenye timu ya bunge.
Ndio.
Kwa hiyo ile ni tabia ambayo ameanza nayo akiwa mtoto.
Ulikuwa ukitizama jicho la tofauti kwamba alikuwa na mienendo ya kisista sister, kwamba ana uwezo wa kuwa sister.
Na alipokwenda Hekima, kwa sababu Hekima ni shule ya sekondari ambayo ni ya dini, ni ya Roman Catholic. Tulitegemea sana ingelikuwa hivyo.
Okay.
Tulitegemea sana ingelikuwa hivyo, lakini kadri watoto wanavyokuwa ndivyo wanavyobadilika na tabia, labda baadaye kuamua kujiengua. Na hiyo tabia alikuwa nayo. Kulingana na mazingira aliyozaliwa nayo, kwamba alizaliwa katika mazingira ya dini sana.
Ndio.
Tulitegemea labda angeliweza hata kuwa sister.
Lakini sisi walimu wake karibu kile ile hatua tuliyomwandaa nayo ya kimichezo imekuwa ni hivyo hivyo.
Ndio.
Akili yake ya darasani ya kubadilika. Zingatia Annatropia amesoma vyuo vingi, amekuwa chuo kikuu Dar es Salaam, amekuwa chuo kikuu Mzumbe. Kwa hiyo ni tabia zile za utoto ndizo amekuwa nazo. Mimi ni mwalimu wake wa madarasa ya chini mpaka kufikia darasa la 5 ndo nimeachana na Annatropia na hamia shule nyingine.
Okay, kwa hivi sasa ukimtizama ukalinganisha na kile kipindi cha nyuma akiwa mwanafunzi wako wa primary, unadhani hii nafasi alionayo alistahili kuwepo hapo au alistahili kuwa sehemu ya juu zaidi kuliko hapa alipo?
Na ya juu atafika. Na ya juu zaidi atafika. Na hiyo nafasi tulitegemea. Unajua mwalimu anavyokuwa na mtoto darasani, unaweza ukasema huyu mtoto endapo ataendelea na tabia hii alionayo, anaweza akafika mbali.
Okay.
Kwa mfano ukiangalia sasa hivi hatua alizozifikia Annatropia kwa umri wake bado ni ana umri mdogo sana. Miaka karibu 40 42 ni umri mdogo sana, anaweza kufika mbali. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi bado ana ile tabia kutaka kusaidia jamii.
Ndio.
Bado ana tabia kutafuta maendeleo ya taifa. Bado ana ule uwezo wa kutaka kufika mbali. Kwa hiyo uwezo bado anao mkubwa sana.
Uliamini kama atakuja kuwa mwanasiasa?
Sana. Na sikuamini kuwa mwanasiasa, kuwa kiongozi mkubwa. Kuwa kiongozi mkubwa katika nchi yetu.
Ndio.
Na uwezo anao. Na wilaya ya Kyerwa kama wakimtumia vizuri, anaweza akawafikisha mbali. Kwa sana ana ndoto, ana maono, ana dhamira, anaweza akafika mbali. Kwa sababu ni tabia mtoto ambaye alikuwa ameanza nayo tangu akiwa mtoto. Kwa hiyo namuona kwamba bado ule mwendelezo anao.
Okay.
Hata michango yake ya bungeni unaiona kwamba ile michango anayotoa bungeni unaona kwamba ni michango ambayo kwa mtoto wa sasa wa kike, tena hata kama yanavyopigania wanawake sana, anaweza kufika mbali sana. Yeah.
Mabinti wa kileo tulionao ukilinganisha kidogo na wale mabinti wa zamani enzi zenu wakati mnawafundisha wanafunzi na kizazi kile, ukalinganisha pia na kizazi hiki, kizazi kipya, unadhani ni mambo gani ya msingi ambayo mabinti wanatakiwa kuiga kutoka kwa Annatropia Theonest?
Kujiamini. Kitu kikubwa sana mtoto wa kike akitaka kufika mbali, aanze na kujiamini. Asijitofautishe sana na wanaume. Ni mwanamke lakini awe ni mwanamke ambaye ana ushindani kama Annatropia anavyofanya.
Okay.
Annatropia ukimuona na umbo lake na watu wanaokutana nao, unaona ni kabinti kadogo kenye umbo dogo. Na sasa hivi wakikwambia Annatropia ana zaidi ya miaka 30 huwezi kukubali. Utasema ni binti mdogo. Lakini sifa ambayo watoto wa kike wanapaswa kujifunza ni kujiamini. Unapojiamini unaweza ukafika mbali kama yeye anavyofanya. Ile tabia yake ya kujiamini ndio imemfanya kufika mahali alipo na kuelewa anafanya nini.
Yeah.
Sasa tofauti ya watoto wa kike wa sasa hivi walio wengi hawajiamini. Hiyo ndio kitu ambacho kinawaangusha. Tofauti ukilinganisha na mabinti wa zamani walivyokuwa. Kwa hiyo inaweza kumfikisha mbali, atafika mbali.
Sasa tunapoelekea ukingoni kabisa mwa mazungumzo yetu, nipende pia kufahamu kutoka kwako, baada ya kuwa umemfahamu hiki kipindi cha ukubwani, umemfahamu akiwa katika level gani?
Nimepotezana na Annatropia miaka mingi, takriban karibu miaka 30 bila kumuona Annatropia. Lakini nimekuja kukutana naye Juni 2025.
Okay.
Na kwa muda wa siku 4-5 nilizokaa na Annatropia sijaona mabadiliko makubwa ya Annatropia. Tabia zake bado ni zile zile za kujiamini. Ukiongea na Annatropia ana tabia ya kusikiliza na baadaye kutoa jibu lile ambalo unalitaka. Kwa hiyo hajabadilika. Ni kama alivyokuwa darasani, alivyokuwa msikivu. Ile tabia hakuiacha. Unaona mama unapokuwa unazungumza naye anapenda sana kusikiliza, alafu na kutoa jibu lile ambalo unakuwa unalihitaji. Ukarimu anao. Bado ni mwanamichezo. Kwa muda niliokaa naye kwa siku 3-4, uliona wakati mwingine anavaa nguo za kimichezo.
Yeah.
Anapenda sana kuvaa nguo za kimichezo muda wote, mnapokuwa wote. Haonyeshi kama ni mtu mkubwa sana. Yaani unamuona ni mtu wa kawaida. Tofauti na wengine wakishapata nafasi nyingine serikalini wanapenda sana kujiweka katika hatua nyingine tofauti, kujibosti.
Lakini unamuona anashuka kabisa, anakuwa chini. Unapomwambia tunakaa kwenye kiti kula au tunataniana, yuko tayari kutania, yuko tayari kuzungumza, yuko tayari kuonyesha hisia zake kwamba anataka nini kwa serikali hii au kwa chama chake.
Okay, sasa zungumza na watazamaji ambao wanakutizama kwa hivi sasa kuhusiana na ni kwa namna gani ambavyo jamii inatakiwa kuwapa nafasi wanawake ama kuwapa nafasi mabinti pindi wakiwa wadogo ili kusudi waweze kuibuka na kuwa na mchango mkubwa katika jamii yao.
Kwanza jamii inapaswa, jamii kama jamii ya wazazi, unapaswa mtoto kumwangalia akiwa bado mdogo, kwamba huyu mtoto pamoja na kwamba ana umri mdogo, haijalishi ni wa kike au wa kiume, lakini baadaye anaweza akawa ni mtoto wa namna gani, alafu kamuandaa ukampa moyo, baadaye akafikia hatua kubwa kama alivyo Annatropia. Lakini kingine zaidi, wazazi wasiangalie huyu ni mtoto wa kike au ni mtoto wa kiume, kwa sababu wote ni watoto. Wote wamezaliwa na mwanamke, wote wamezaliwa na mwanaume. Kwa hiyo wote wana akili sawa. Hata mwanamke anaweza akafika mbali au akakufikisha mbali kuliko mtoto wa kiume unavyotegemea. Zamani watu walifikiri mtoto wa kiume ndiye anaweza akafanya vizuri kuliko wa kike. Lakini sasa hivi watoto wa kike sasa hivi hata ukienda kwenye mashule ya msingi utaona, au sekondari utaona watoto wa kike sasa hivi ni wengi. Jamii imeanza kuelewa. Sasa kama jamii imeanza kuelewa, basi tuelewe kwamba hata mtoto wa kike anastahili kupewa nguvu, anastahili kupewa misaada, anastahili kupewa haki sawa na mtoto wa kiume. Misaada anayoipata hawako tofauti, wote wako sawa.
Sawa sawa. Mwalimu, nakushukuru sana na nafikiri tutaendelea pia kukufuata ili tuweze kuendelea kupata nasaha mbalimbali kutoka kwako.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante.